Na uweri gani ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Upendo TV? Ni matumaini yangu ya kwamba ujambo weri wa hafi. Bila shaka nakushukuru sana wewe ambaye unaendelea kutufuatilia ukiwa bara la Afrika, bara la Asia, bara la Ulaya, bara kabisa la Marekani hapa tulipo, lakini pia na mabara nyingine bana. Leo bana tunakuja mbele zako kukupa taarifa hii ambayo endelea kabisa kugusa vichwa vya watu. Hapo kabisa Tanzania katika mji wa Dar es Salaam, Magomeni bana, kumetokea na hali ya sitofahamu, hali ya taharuki bana. Vijana wanaojiita GNZ wamekwenda kurusha mawe kwenye mabasi ya mwendokasi, na vijana hao bana ni vijana ambao ni kikundi cha vijana, kwa hiyo hawajulikani ni wakina nani, lakini ni vijana ambao wanajiita GNZ kama wanavyojiita vijana wa Kenya bana. Wamekwenda kabisa kurusha mawe kwenye mabasi za mwendokasi, na mabasi hayo bana unavyokwenda kuona kama yana madoa madoa. Kwa hiyo naamini kwamba nitakwenda kukuwekea 1 2 3 uweze kujionea mwenyewe. Bila shaka tupo kabisa kindakindaki tuweze kukupa taarifa mbalimbali uweze kabisa kujichukulia kwa mikono miwili na kutambua kile ambacho kinachoendelea hapo Tanzania katika mji wa Dar es Salaam Magomeni. Naamini kwamba pia ifahamike kwamba mwezi wa 10 ambapo ni tarehe 29 wanakuambia pia Oktoba tunatiki. Kwa hiyo Tanzania wanaandaa uchaguzi ambao wa kugombea kabisa nani atakayekwenda kuchukua kiti cha urais. Ifahamike ya kwamba kwa sasa ambaye ni rais anaitwa Samia Suluhu Hassan, ambapo ndo mwenyekiti wa chama cha CCM, lakini pia mwenyekiti wa taifa la Tanzania. Bila shaka nakushukuru sana wewe ambaye unaendelea kutufuatilia mwanzo mwisho. Nikushukuru sana kwa kuona kwamba umeacha kabisa muda wako ili kusikiliza kile ambacho tunaweza kukuletea siku ya leo kulingana na taarifa hii bana, taarifa ambayo inakwenda kugusa watu wengi kuona kwamba wanaandaa uchaguzi, lakini haya yanaanza mapema. Je, itakapofika katika uchaguzi itakuwaje? Bila shaka una maswali mengi, lakini pia una majibu mengi hapo wewe ulipo bana. Basi niseme sana asante, na twende kabisa tuweze kuona kile ambacho vijana wa GNZ wamekifanya bana hapo Magomeni, Dar es Salaam, East Africa, Tanzania. Bila shaka ni mtangazaji wako Upendo Kiza wa Upendo TV. Napatikana nchini Marekani kwenye jimbo la Ohio, Syria, Akron. Basi twende moja kwa moja tujuzane na tuone sote kwa pamoja, tushuhudie. Wanakuambia kwamba lazima kusadiki kwa Tomaa ni kujionea. Basi tujionee yale yaliyojiri hapo Magomeni, Dar es Salaam, East Africa. Asante sana, twende moja kwa moja.
Unaona mambo eh?
Mm.
Unaona balaa hiyo?
Du.
Unaona balaa hiyo?
Du. Mawe. Du.
Haya. Ni utani au?
Eh.
Eh?
Ah, twende twende tugeukie chini. Du. Du. Ah, pia hapo mbele ibaiba.
Ona ndio hamna hata kimoja.
Vioo vyote vimetolewa.
Unaona mambo eh?
Mm.
Unaona balaa hiyo?
Du.
Unaona balaa hiyo?
Mawe.
Sikiliza mafundisho ya dini, habari za kiroho, michezo na burudani kupitia chaneli yetu ya Upendo TV. Subscribe leo uendelee kujifunza na kulipokea neno la Mungu.